Handling these challenges.
Hofu inaendelea kuongezeka miongoni mwa wazazi na walimu katika kaunti ya Garissa kufuatia visa vinavyoongezeka vya kutoweka kwa watoto na vijana katika kile kinachoshukiwa kuwa mtandao wa biashara haramu ya binadamu. Inadaiwa kuwa wahusika wa mtandao huo huwateka nyara waathiriwa na baadaye kudai fedha za fidia kutoka kwa familia zao ili kuwaachilia huru. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, mtandao huo husafirisha watoto na vijana nje ya nchi kupitia Sudan hadi Libya, ambapo hupewa matumaini ya kusafirishwa kuelekea Ulaya kwa ahadi ya kupata ajira na maisha bora. Hata hivyo, wengi wao huishia mikononi mwa magenge ya uhalifu na watekaji nyara. Kisa cha hivi punde kikiwahusisha wanafunzi watatu wa gredi ya 10 kutoka shule ya Iftin Comprehensive katika mji wa Garissa ambao walitoweka katikati ya mwezi uliopita.
Kuna wanafunzi kutoka shule hii wenye tulipata picha zao kwa mtandao kwa sababu walidanganywa, wakaambiwa mtapelekwa mahali mzuri, kuna kazi, sijui kuna nini. Msikubali kudanganywa na mtu yoyote kwa sababu ati iko nafasi nzuri nchi ingine. Mnataka nani ashikilie Kenya kama sio nyinyi? Mtoto yoyote ambaye atapatikana akipelekwa nje ya nchi na mzazi wake hana habari, atashikwa na afunguliwe mashtaka.
But we are suspecting that our children are taken away in the name of migrating to greener pastures where our youth and school-going children are suffering. We have seen on social media, and many Kenyans must have seen, children are being beaten up. Their parents are asked for ransoms, which are almost 3 million, from parents who are poor already or who are coming from a humble background. It's affecting us, and I want to urge all leaders, and religious leaders, and government leaders, parents, and responsible citizens to be very vigilant so that our children are safe.
Wakulima wa mahindi katika kaunti za Kericho